Gambo sasa hivi kulitamka jina la Makonda anapata tabu sana. Lakini mimi ndio mkuu wake wa mkoa. Hata hapa amekuwa na kigugumizi. Mwanzoni alikuwa anasema nanenepa kwa sababu ya Makonda. Sasa hivi hata kulitamka Makonda limekuwa gumu. Kwa sababu mimi napiga spana mtu yoyote yule ili mradi mambo yaende. Mojawapo nimsaidie tu waziri. Hoja anazosema Gambo hapa, kaja kuzisemea hapa kwenye vikao haji. Ni utovu wa nidhamu hali ya juu sana. Unamsubiri kiongozi kwenye public, unataka umvizie, upachike mambo. Hii barabara ya Kilombero tumekaa kwenye vikao tumeiongea. Mheshimiwa mbunge ulikuwepo. Mtu wa TANROADS ulikuwepo. Tumekaa kwenye vikao vya bodi ya barabara tumejadili. Na tayari tumeshapewa msimamo wa nini? Wa serikali. Ya kwamba barabara ile inakwenda kujengwa kwa lami. Na leo kwenye kikao cha ndani waziri kasema. Asa Gambo kwa sababu anataka aje huku asemee huku. Sasa huo unahudhuria vikao. Mimi sipendi mtu ambaye vikao hahudhurii, alafu anasubiri kwenye public watu wamejaa hivi, anaanza kumchomekea chomekea kiongozi maneno. Tupe leo kauli. Kauli ni kwamba nenda kwenye vikao. Ukienda kwenye vikao utapata majibu. Kwa sababu ngoja niwaambieni ukweli. Hatuwezi kuwa viongozi unasubiri kiongozi mkuu anakuja mahala, wewe ndio unaenda pale. Alafu ukienda pale unampachikia neno. Sasa assume kama mtani wangu hapa angelikuwa hajalijua vizuri, inabidi aanze kunong'onezana na watendaji wake. Hivi ilikuwaje? Ilikuwaje? Viongozi hawa ni watu wenye heshima. Njoo kwenye kikao, jenga hoja kwenye kikao, mkitoka hapa hata ile jingine ile, hata la kuweka taa limesemwa. Sasa msitafute umaarufu wa kijinga wa kutaka kupata sympathy ya public wakati wewe ni kiongozi. Mimi bahati mbaya nimenyoka. Unajua Wasukuma na Wamasai hatuna tofauti. Ukienda kwa Wachaga na wenyewe wamenyoka tu. Tunataka tuweke heshima ya viongozi wetu. Ukihudhuria kwenye kikao utajenga hoja, mnatoka kwenye kikao na sauti hiyo moja. Na ndio maana Gambo ungehudhuria kwenye vikao haya yote usingekuja kuulizia hapa hadharani ili uonekane kwamba unatetea wananchi. Serikali ya Daktari Samia inatetewa na kila mwananchi, na viongozi wote walioko serikalini ni jukumu lao kusimamia hilo jambo. Hata ile jambo la pili la ile barabara imetoa majibu. Hata kwenye kikao cha chama ametoa majibu Mheshimiwa Waziri. Hebu angalia mbunge mwenzako kaomba hela, kashukuru, kaongelea na wananchi ambao wanadai fidia, ambao ni jambo ambalo tayari waziri wetu ameshapewa taarifa, na kwenye kikao alisema, hata kwenye kikao cha bodi alisema. Kwa hiyo nitamani sana viongozi kwenye huu mkoa mimi nikiwepo, liongee jambo ambalo tumeshakaa kwenye kikao, tumeshapata mwelekeo, njoo nje lisemee bwana wewe utaongea hiki. Lakini kuja kutengeneza story hapa kwenye public,